Taasisi ya Pondeza imeandaa tafrija ya kula chakula cha pamoja na watoto yatima sambamba na kuwapatia sadaka fedha ili washerekee sikukuu ya Eid al-Adha kwa furaha. Leila Khamis anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kukamilika kwa shughuli hiyo, mwenyekiti wa taasisi ya Pondeza ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Chumbuni, Mheshimiwa Ussu Salum Pondeza, amesema hatua hiyo ni mwendelezo wa kazi inayofanywa na taasisi hiyo kusaidia jamii na makundi yenye mahitaji.
Uwezo wa chini, lakini zaidi ikasisitizwa mayatima. Na ndio maana mimi nikaamua katika maisha yangu ambayo Mwenyezi Mungu atanijalia nitakuwa hai, basi kila siku ya Eid al-Adha nimeamua mwezi mosi nitakula na nitafanya sherehe na michezo na wale mayatima wote ambao wako ndani ya jimbo letu, hata kama atakuwa nje ya jimbo letu, lakini ili mradi yatima, basi na yeye tufurahi na sisi ambao tupo au ambao wazee wao baba zao bado wapo, basi na wao wale mayatima wajione na wao ni moja miongoni mwa wale ambao siku ya leo nao wenye furaha na nao wale chakula kile ambacho watakipenda, maana wasile kwa sababu ya hali yao, lakini wale chakula kwa ajili ya hamu.
Kwa upande wao, watendaji wa taasisi hiyo pamoja na waalikwa katika hafla hiyo wameeleza kuwa taasisi hiyo imekuwa ikijishughulisha na mambo mbalimbali yanayohusu jamii ikiwemo elimu na afya pamoja na kutoa misaada kwa watu wenye mahitaji wakiwemo watoto yatima. Aidha, wametumia fursa hiyo kuziomba taasisi nyingine kuweza kutoa fursa kwa vijana kutembelea katika taasisi hizo ili ziweze kubaini changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii iliyowazunguka.
Nafasi watu tunatakiwa tutembelee foundation mbalimbali, tunatakiwa tutembelee vijana mbalimbali ambao tuwaone wanakuwa wanapata. Kuna watu wanapata na matatizo mengi sana. Kuna watu wapo katika sehemu ambazo wanakuwa hawawezi kuwaona kama hujafika. Bila kufika hapa nisingejua changamoto za watoto ambazo zinafika huko walipo. Bila nisingefika hapa nisingejua jinsi gani kuwa watoto kumbe wanapopata michezo inakuwa ni faraja kubwa sana kwa wao.
Iliyokuwepo. Kwa hiyo Pondeza Foundation inapofika katika mwezi wa Ramadhani, baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kunakuwa kunatolewa sadaka kwa watoto mayatima ambao nao tunakuwa tunawafariji au tunakuwa nao pamoja katika kupata kile kitu ambacho wajisikie nao kama ni sehemu anaishi na wazazi wao. Lakini kupitia siku kama ya leo mfunguo tatu katika Idi ya kwanza hii, basi tunakuwa tunakula chakula cha pamoja na watoto mayatima katika sehemu zetu maeneo mbali. Kama leo tupo hapa katika eneo letu hili la Maruhubi Chivila, ambao tunakusanya wale watoto mayatima wote, tunakuwa tunakula nao na wao wajisikie, wasijisikie wapweke, wajisikie kama wana wazazi wao kama walivyo watoto wengine, ili tuweza kuwatoa katika hali moja kuwapeleka katika hali nyingine.
Leila Hamisi, Island TV.